You and Kontawa, what's really happening? Ni kwa ajili ya show mnao shoot on DSTV au kuna something else?
Kontawa ni rafiki yangu wa karibu sana. Yeah. Tofauti na meneja yake, yani mimi ndo naishi naye kama ndugu yangu tena.
Meneja yake ni rafiki yangu as well. Kinoge. Na Kontawa, he's a homeboy.
Okay.
Lakini naona nyinyi yani kama vile couple yenu kama naanza kuielewa hivi. I know umeulizwa sana, lakini naomba usitufiche kiukweli kabisa, you and Kontawa.
Kontawa ni rafiki yangu sana wa karibu. Kiukweli kabisa ni rafiki yangu wa karibu sana. Ni mtu ambaye sasa hivi ndo ananishauri sana vitu vingi.
Okay.
Mziki, maisha na kila kitu. Ni rafiki yangu wa karibu sana. Yeah.
Okay. So there's nothing really going on like mapenzi sijui manini hamna.
Mapenzi hayatabiriki. Ikitokea, mimi ni nani? Mimi ni binadamu. Kwa ikitokea sio mbaya, ni mshikaji ambaye yuko poa kabisa, lakini kwa mahusiano siwezi kusema yes or no. No comment.
Kwa hiyo sasa hivi uko kwenye mahusiano au uko kwenye mahusiano?
Nipo kwenye mahusiano.
Na Kontawa na Stan Bakora. Which maana Stan namuonaona kuna kipindi hapa kati ulikuwa kwenye apartment yako anakuja kuja sana.
Ni zile ni TBT.
Zile videos.
Yeah, ni throwback.
Ile video nakupa hela ni throwback.
Yeah, ni za zamani. Sana sana ananipaje mimi hela siku hizi. Sijui anaishije, sijui anakaa wapi, sijui anafanya nini.
Okay. You guys don't talk anymore.
Hatuwasiliani, hatujawahi kukutana popote. Ukiona kitu nimepost ni throwback. Na sidhani kama ilikuwa Alhamisi, nadhani ilikuwa Alhamisi.
So kumpost ex wako kwenye throwback unaona ni sawa.
Nilijiposti mimi.
Lakini wasn't it?
Na ilikuwa nadhani ni ilikuwa birthday yangu. Kwa hiyo vilitokea vitu ambavyo ni vya siku za nyuma. Nikaona sio mbaya katika vitu ambavyo nilipost na hicho. Kwa bahati mbaya sijui, lakini ilikuwa ni memories za birthday yangu.
Lovey dovey.